Mmoja atakajiuliza, tuko katika kidaraja cha 10 leo. Je, utakubali ushuke urudi tena kidaraja cha kwanza? Endelea na kujitahidi na kufanya bidii ili uweze Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ramadhan, adraka ma Ramadhan. Walikuwa as-salafu salih na Mtume Muhammad sallallahu wabaraka alayhi wa ala alihi, kila ikiendelea Ramadhani wazidisha ibada. Leo ikiwa tarehe 10, tukuulize wewe umesoma juzu ngapi? Madha qara'ta min alquran? Mpaka sasa umesoma juzu ngapi za Qur'an? Ikiwa hujasoma, nakwambia bado hujachelewa. Ikiwa hujasoma za kutosha, bado hujachelewa. Una siku 19 za kuweza kusoma Qur'an. Je, kwa nini usipatilize masiku kama haya? Kwa nini hurudi msikitini ukashika msahafu? Kwa nini huungani na wale ambao kwamba wanaosimama usiku, wanaosali tarawih, wale ambao kwamba wainuka alfajiri kwa sala za alfajiri kwa wakati? Kwa nini ukakubali kujitenga na watu ambao kwamba wako katika njia nzuri, njia ya kwenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, njia ambayo kwamba itafika katika ile lengo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotwambia la'allakum tattaqun. Kwa hiyo somu ni hakika nyinyi mtamwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu inshallah atubadilishe tuweze kuwa na himma zaidi. Kama himma zimepungua, ya Rabb, tutakuomba ziinushe himma zetu, uturudishe tutambue thamani ya Ramadhan. Ya Rabb, tufahamu kuwa tarehe 10 ya leo haitarudi tena katika maisha yako, kwa sababu huu ni mwaka wa 1442, mwakani ni 43. Hatujui kama tutafika 43. Hii ni siku ya kipekee ambayo kwamba unaimiliki sasa. Fanya mazuri, fanya mazuri. Wangapi tunawapoteza? Wangapi wanaondoka? Kwa nini huoni kama hii ni siku yako ya mwisho au ni Ramadhani yako ya mwisho ya mwaka huu, ukafanya bidii zaidi, ukaacha kila yenye kuweka mbali na mambo ya kheri? Mwenyezi Mungu inshallah atuwafikie katika kila la kheri, atujalie Ramadhani yetu yenye kutakabaliwa, atupe hima zaidi tuweze kuifunga Ramadhani vizuri zaidi, atujalie ni wenye kupata pepo na kuingia katika mlango wa Rayyan. Mwenyezi Mungu inshallah atutengenezee mambo yetu, atutengenezee majumba yetu.